Bwana, niko na The Guy. Last time nilikutana naye alifanya show Mlimani City. By the way, alikuwa akachoka mwamba, nikamwambia sikiza, mimi nimenunua ticket bwana, nipe hata interview. Ukani bless. Kitu mzee wangu, mwili kwanza umekaa.
Eh bana, nashukuru sana kiongozi.
Kuna mtu anaweza akatamani kujua kwa jinsi ulivyokuwa mwembamba na ulivyo sasa hivi, mazoezi kwa siku nafanya kutwa mara ngapi?
Nafanya mara moja tu my brother.
Mara moja.
Mara moja tu.
Supplements zinahusika.
Hapana, sijawahi.
Nature.
Natural tu bro. Napambana, si mimi siamini sana kwenye kuongezea kitu. Naamini kwenye natural. Mungu mapambano yangu naamini sana zaidi ya tofauti na kitu cha kunaniliu zaidi, yes. Yeah.
Kuna mtu anaweza kana anajiuliza, sasa hivi show kama hujafanya show nafikiri hivi karibuni, mwingine anatamani kujua kitu gani kimemfanya Joel Master akae kimya, The Guy.
Sasa hivi inafanya, juzi nilifanya show mwezi wa, ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 3, lakini na show nyingine tena na show tarehe 15
Ni za kwako mwenyewe hizo?
ya kwangu ni Zegai.
Tunasemea za kwako zile.
Yeah, za kwangu ni hiyo tarehe 1 nimemaliza, nyingine ni tarehe 4 mwezi wa 4 inafanyika pale pale Little Theater, lakini na show nyingine tena ya kwangu ya Zegai Mlimani City ambayo ndo nitamleta Eric Omondi pamoja na Crazy Kennar na comedian wengine ambao wapo. Yes.
Kuna mtu mwingine anaweza kana anajiuliza, watu wengi wengi tumekushuhudia ukuaji wako. Nafikiri Diamond alikupaga platform pia kwa kiasi fulani watu wakakujua sana. Tukiona investment za stand up comedy nyingine tunasema umetia hela nyingi sana, lakini tukimwona The Guy yuko peke yake muda ambao mkaa kwenye game, kuna mtu anaweza akawa anaamini una background ambayo inakusupport kimkwanja and then maybe show kishafanyika unarudisha.
Hapana. Ni kile kile kidogo ambacho mimi nakipata ndio hicho hicho ambacho nakirudisha kwenye kazi yangu, kwa sababu mimi naamini sina haja ya kuichukua ile hela nikaenda kuipeleka sehemu nyingine, kwamba nimepata labda milioni 10, hiyo milioni 10 ambayo nimeipata nikiitumia, baada ukishaitumia imekufa. So mimi naonaga sehemu sahihi ya mimi kusave badala ya kuweka benki tu ni kuwekeza. Kwa nawekeza wapi? Nawekeza kwenye kitu ambacho nakifanya mimi, kwa sababu ningeweza labda kufungua duka tuseme, au ningeweza labda kununua gari lolote ambalo nalitaka kwa sasa hivi, lakini sijanunua, nimewekeza kwenye kazi yangu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hii kazi inayowekezea sasa hivi haiendi bure, itanirudishia na kuninunulia magari mengi nayoyataka baadaye. Kwa hiyo siwekezi kwa sababu ya sasa hivi, nawekeza product ambayo kesho itaweza kunilipa. Yes.
Lakini kuna mtu anaweza akawa anajiuliza, kwenye maisha kuna kupata na kukosa. Kwenye hizi show ambazo umezifanya, kwa nini nakuuliza? Kwa sababu tunaona maandalizi sio madogo. Labda ingekuwa ni show just simple tu, umeweka kistage cha kawaida nini nakuona mabana, tungesema fresh. Kuna namna sometimes unavumilia maumivu kwa ndani. Yaani utakuwa umenyelewa kwamba hii nimekula za kichwa kimoyo moyo. Ushawahi kupata hiyo situation?
Mara nyingi sana. Mara nyingi sana. Nikikupa tu mfano, show ya kwanza ilikuwa na watu wa hela niliyowekeza na nilichokipata ni kama kwenye 100 nimerudisha 20%. Umeelewa? Nikawekeza, yani nikachukua hela yangu nyingine nikairudisha, nikaweka tena pale, nikaongezea. Sikupata watu kabisa. Umeelewa? Sikuacha. Nikachukua tena hela nyingine nikawekeza tena, sikupata watu. Mpaka show ya 4 yako vile vile. Nikaendelea kufanya. Umeelewa? Kwa sababu mimi nachoamini, naamini sana kwenye process. So baada ya hapo sasa show iliyofuata sasa ndio ikapata watu. Kwa at least sasa ikaanza kuonyesha okay, mambo yanafanya. Kwa maybe ningekata tamaa siku ya kwanza au siku ya pili, siku ya tatu, nisingekuwepo hata sasa hivi. Lakini kinachomfanya Joel Master aonekane Joel Master sasa hivi ni hivyo vitu ambavyo mimi navifanya. Lakini ningekuwa labda tuseme nafanya tu clip au vipi vile vitu vile vile, ningekuwa sionekana, yani kwanza tu hata ile mood tu ya kunioji ingekuwa haipo, kwa sababu kuna comedian wengi sana wanakuja na ni wakali. Tukisema tushindane ki content content blaza, lazima wanikalishe. Lakini ni ukweli, yani lazima wakukalishe kwa sababu bro, kuna watu wana content kali. Tulikuwa tunazungumza hapo na comedian, watu wana content kali sana. Kwa kitu ambacho unatakiwa ukifanya wewe uoneshe Watanzania wanapenda kukupokea mara ya kwanza. Waone kama dogo tunamsupport, unajua zile. Lakini baada ya hapo tunataka kuona tunavyokusupport unapataga faida. Tunataka kuona unakuwa. Sasa tukiona huko vile vile kuna namna fulani kuona afu jamaa huyu anatumia hela zetu vibaya. Ushanielewa?
Wagi wanakuacha, wanamchukua mtu mwingine. Lakini ukionyesha unafanikiwa, wao wenyewe wanapata moyo, okay, kumbe tunachomsupportigi bana anafanyia kazi na anakuwa. Kwa ndo hivyo. Yes.
Sawa, vizuri. Pesa yako kwa imerudi hata robo bado, ile ambayo umeinvest milioni 10 ya fanya milioni 10 ya mwanzo, ya pili, ya tatu imerudi?
Haijarudi bado. Bado naendelea kuwekeza. Bado naendelea kuwekeza kwa sababu nachoamini ni kwamba hakuna mafanikio ya papa papa. Mimi natengeneza pia historia ili hata kesho usione kama nilikuwa nauza madawa au nilikuwa Freemason, uone kabisa nikikuhadisia story yangu. Umeona wewe mwenyewe unashangaa, ilikuwa hivi. Kwa umenielewa sijui kwamba ifike kesho uwe inspired kwamba haikuwa rahisi. Alianza kumbe Joel Master hivi, kafuata hivi, kafuata hivi, kafuata hivi. So baada mimi naamini baada maybe miaka mingapi huko ndio nitaanza kuona okay, sasa jamani jambo limeanza kuwa yes, kwa sababu lengo sio The Guy kuishia tu hapa. The Guy ni kwenda international, kwenda na siku niandae mashow South Africa, Marekani, bonge la arena, wanakuja waigizaji, kwa sababu issue tu The Guy sio show peke yake. TV, niwe na TV, umeelewa, nitengeneze movie, nikuze vipaji vya vijana wadogo hawa wawe mastaa. Pale ndo nitakapoona kwamba sasa inaweza kuleta impact, lakini bado sijatoa mtu ambaye tuseme kwamba huyu sasa ni, unajua zile kama maybe Cheka Tu ilivyofanya, imewatoa kina Joel Master, wakina Watubaki, wakina nani, wote hao wametoka kwa sababu ya Cheka Tu. Kwa sasa mimi nataka nitengeneze zao langu mimi pia, kwamba ukimwona kijana fulani na amefanikiwa ni zao la Joel Master, kwangu itakuwa baraka sana.
Kuna watu wanasema kuna platform, majukwaa ya kuchekesha, lakini still Joy ni mkubwa. Yaani umefikia levels ambayo majukwaa yanakuhitaji. So wewe tena unahitaji majukwaa. Comment kama hii ya shabiki yako ama mitazamo ya watu kwako umelipiaje kwamba jukwaa linakuhitaji? Ni kama vile kuna wachezaji kama Al Nassr inamhitaji Cristiano Ronaldo, lakini watu wanasema kwamba majukwaa yote ya stand up comedy Tanzania yanakuhitaji. Mtu akisoma comment kama hii unaijibu vipi na unaipokea vipi?
Tunarudi pale pale, ni matokeo ya investment. Achana tu na investment ya hela, investment ya muda, investment ya akili, kila kitu na thamani ambayo umejitengenezea wewe mwenyewe. Kuna namna fulani mimi niliamuaga tu kutengeneza mazingira kwamba mimi kuna siku nitakuwaga mkubwa, mtanihitaji. Nilipoanza Cheka Tu nilikuwa na perform mwanzoni, yani wale wanaofungua show, umeelewa? Nikawaambia comedian wenzangu, mimi kuna siku mimi nitakuwa nafunga show. Nikawaambia kabisa mimi kuna siku nitakuwa nafunga show, na ni kweli ile siku ilifika nikafunga show. Nikasema kuna siku mimi platform hii itanilipa hela nyingi. Umeona? So ikafika time pia ikanilipa hela nyingi. Nikajiambia kwamba kuna siku platform zote zitanihitaji mimi. Yani uwepo wangu mimi utakuwa ni ukisema kwamba Joel Master yupo, kuna namna fulani unafikiri kwamba unajua zile, na ndo napoelekea huko. Ndio maana nimeamua kufanya show zangu mwenyewe. Sio kwamba eti na ugomvi na platform nyingine, hapana. Na mimi nataka tu nitengeneze, nimetengenezwa mimi, si ndio? Kuna namna fulani, kuna watu wamenisaidia mimi mpaka kufika hapa. Siwezi kukataa. Na mimi natakiwa kuna watu niwashike mkono wafike pale, kwa sababu hata hao watu ambao wamenishika mimi mkono, wao pia wafaje, walishikwa mkono. Kwa hiyo lazima tuendelee kutengeneza generation na generation na generation. Yeah.
Sawa. Kuna namna nafikiri wanakuhofia hata wenzako wakikuona. Ndio inavyokuwa ukiwa mkubwa lazima watu wakuhofie. Usnitch unakuepugi. Ushakuwa na mtu amekusnitch lakini ukikaa naye unajua sasa huyu akatoka kwenye ua juzi kwamba jamaa anajikuta nini, lakini kininja tu. Kwa kweli ni mtu wa design hiyo, mtu akikusnitch hauna haja kumchana, unaishi naye kininja.
Hapana, mimi afu wote naoishi nao mimi naojua sawa, nikubali au nikubali, wanikubali, lakini naishi naye tu fresh kwa sababu tunaishi kinafiki tu, unajua, yani ndio dunia ilivyo, ndio dunia yetu hii, nchi yetu imekaa kama tuishi kinafiki tu kwa sababu ukileta ujuaji, ukionyesha kwamba mimi namchukia mtu fulani, haitakusaidia wewe. Kwanza itakutengenezea maadui wengi. Hao maadui ulionao bora tu wakuchukia, lakini kuna namna fulani ukiwachekea, ukiwananiliwa, wanaona mada, mbona kama tunamuua bure tu mshikaji, afu mwanangu yuko peace sana. Kwa hivyo, kwa maybe ambao marafiki nao watengeneza au mashabiki nao watengeneza ni hao hao ambao wananichukia. Kwa hiyo kuna namna fulani wananichukia kwa sababu ukiniona mtandaoni au sio, au ukiniona kwenye interview, lakini nikikutana na wewe unakutana na Juma mwingine, unaona mshikaji mmoja alikuwa anamchukia bure. Kwa hiyo ikogo hivyo.
Okay.
Yes.
Sawa. Nataka tumalize na haya machache sasa hivi. Ni kweli Nyinyi kwa sababu nakuwa kwenye sehemu ya comedian lakini pia content creator. Nimeona mara nyingi msanii akifanya vitu nini kama ile ya tuzo ya Harmonize, Malaika vina kumchukulia tuzo. I think ile ni kitu ambacho iliondoka sana mwaka jana mwishoni mwishoni mno na baadhi ya vitu vyako. Kuna namna mnahisi nyinyi mmechukua nafasi ya wanamuziki kwa sababu gani? Siku hizi mmekuwa mkitoa sana mifano. Sasa hivi macomedian wanamiliki magari mapema, wanamiliki vitu vikali mapema. Kuna namna mnahisi mmekuja kuwatikisa wasanii? Kwa sababu mimi naamini kuna msanii anawezekana kasainiwa kwenye lebo ama ipo katika lebo miaka 5 sasa hivi katika hizi lebo za wasanii wakubwa, lakini akienda Morogoro pale mjini wewe una vibe. Understand? Ni kweli mnahisi mmekuja kuchukua nafasi za baadhi ya wasanii kwenye mipunga, kwenye kila kitu?
Of course. Tena sana. Sasa kinachokuja tu hapo ni sisi wa comedian tu kujivalue, sasa kujitengenezea thamani tunasema. Sababu mimi naweza kusema tu ni trend. Ushanielewa, ni trend tu, yani kwamba ni kipindi fulani cha mpito tu kwamba kime trend na nini na vitu kama hivyo. Kwa sababu wanamuziki wamekaa kwenye game kwa muda mrefu na wana consistency kweli. Kwa hiyo sisi pia tunatakiwa tuweke consistency kwenye hicho ambacho tunachokifanya. Yes, hivyo tu.
Sawa, tumalize na hili la mwisho. Kulikuwa kuna mjadala, I mean kuna A na B tuzo. Kuna watu wanasema zilitolewa kihaki, kuna watu wanasema hazikutolewa kihaki. Kuna baadhi ya platform moja wachekeshaji wao walipendelewa sana. Kwa mimi niliona kuna vipengele of course vilikuwa vina shida kidogo, lakini kuna vipengele vilikuwa viko sawa. Na la pili, B katika swali langu, kulikuwa pia kuna mjadala wachekeshaji kuperform kwenye majukwaa ya burudani madogo madogo kama vile baadhi ya clubs za kula bata na nini. Ni sawa au mnaangaliaga tu kwamba mfuko unaingia? Kwa sababu moja, nishakuona ukitangaza tangazo la jamaa mmoja, ni mtu wa Mwanza kama sikosea, anauza supplement za wanaume. Nitarudi hapo pia kwamba ni sawa kutangaza vile aishushe brand yako. Nataka unijibu yote, tuzo zilikuwa ziko sawa kuperform katika majukwaa ya clubs, lakini pia nyinyi wachekeshaji kama brand yako kutangaza supplement, naona kama kumsindikiza mtu kwenye utajiri.
Okay. Tuzo ndo tuzo za kwanza. Kwa hiyo obvious haziwezi kukosa changamoto. Ndio maana kwenye kauli yako umeniambia kwamba kuna tuzo ambazo zimeenda kihaki na kuna tuzo ambazo hazijaenda kihaki. Kwa hiyo tunarudi pale pale kupitia haya mapungufu ambayo tumeyaona kwenye tuzo za kwanza, maana yake kutafanyiwa marekebisho ya tuzo zinazofuata. Kwa hiyo mimi siwezi kuwalaumu sasa hivi kwa sababu ndio tuzo za kwanza. La pili, kufanya show kwenye club, ndio maana imeitwa Comedy Club. Duniani kote, kifuatilia, duniani kote. Huyo Kevin Hart ambaye mimi namshabikia ni role model wangu, anafanya Comedy Club. Comedy Club ni sehemu ya mazoezi, ni kama mchezaji mpira anapoenda kwenye ndondo, umeelewa? Kwa maana yake ukimwona Aziz Ki anacheza ndondo, maana yake ameshusha value. Ehe, maana yake ni kwamba ameenda kufanya mazoezi. Ili mimi nijue joki yangu inachekesha, ni lazima niende kuitesti kwenye audience ya watu. Umenielewa sijui? Si umeelewa? Kwa hiyo sasa hauwezi kusema kwamba eti mimi nashusha value. Ukiniita kwenye show yangu, ndio maana ile show waliokuwepo pale ni comedian tu na marafiki zetu. Comedian na marafiki zetu. Asilimia kubwa wanaokuja kwenye show zile, waliokuja kwenye comedy club hawaje kwenye show. Kwa na testi, umeelewa?
Kwenye ndondo, watu wa ndondo hawezi kwenda taifa.
Umeelewa sijui. Kwa hiyo tunachofanya pale ni kufanya testing za material zetu basi. Tukija kwenye swala la hizo zilikuwa kipindi kile zamani kwenye kujitafuta. Umeelewa sijui?
Hizo makoto ni muhimu sana.
Kakaangu, kuna namna fulani, kuna engo ambayo kuna time inabidi ufanye ili upate. Umeelewa? Ili kuweza kuna maisha baada ya hichi tunachokifanya. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi siwezi kipindi kile huwezi kuiacha 300,000 kakaangu eti kwa sababu namna gani vipi? Hapana.
Kodi kama una geto la 150,000, si kodi yako ya miezi miwili hapo au hela yako ya kula mwezi mzima.
Elewa sijui. Kwa hiyo huwezi kuiacha hiyo kwa sababu kipindi kile unaangalia kweli, brother mimi kweli na shida. Alafu pia kuna ile familia. Umenielewa sio? Sio kwamba namshindikiza kwenye utajiri. Mimi pia kashanisaidia kipindi kile, kashanisaidia vipengele vingi sana.
Kwa nimekuwa na kiasi kadhaa.
Ameshanisaidia sana kiukweli, siwezi kudanganya kwa sababu ni kipindi ambacho najitafuta, unajitafuta bado. Sina chochote blaza. Unaishi kwenye maisha fulani ya kimiayusho. Kwa hiyo mwana tu wanangu vipi babu? Kama vipi afu poa na kutumia afu akudai. Kwa hiyo unaona kabisa da.
Ile love alikuwa anaonyesha mwana, na mimi pia nirudishe kwenye mangosha.
Yote ni mangosha, si ndio?
Kwa hiyo blaza tu ngoja ni bless fresh. Kwa hiyo sasa inavyoendelea, unapozidi kukua, unamwambia bana, sikiza sasa ndugu yangu. Ili sasa hivi tufanye, hatufanye tena kiwana na nilio. Tukiwa TMZ, ongea sio kidogo. Unatakiwa unipe kwa kuangalia value, kwa sababu yule Joel Master zamani sio Joel Master sasa hivi. Unatakiwa uangalie value sasa hivi. Joel Master sasa hivi ana value hii.
Wangu kweli nikimpa ile nitakuwa namtendea haki.
Unaelewa sijui. Kwa hiyo tulivyofika huko kaona kama bana ndugu yangu tubaki tu kwa familia, lakini tutafute tu watu wengine wafanye hivyo.
Kuna moja nisipokuuliza nakuwa nimekosea. La mwisho kabisa kazi. Uko sawa na Dai pamoja na Harmonize, sababu utani wako kwa Harmonize kidogo sometimes waga una mashaka, unasema huyu jamani vipi?
Bana, niko sawa nao wote. Ngoja kuonesha. Juzi tu ametoka kunicheki.
Harmonize.
Juzi tu. Huyu hapa. Umeona? Nipigie hivi.
Pigie faster.
Umeelewa sio? Kwa hiyo yani sio tupo sawa. Na yeye mwenyewe tena na yeye mwenyewe nikipostigi vitu kama hivyo ananiambia, hebu nitumie hiyo. Namtumia, ushanielewa? Hata pia bwana mkubwa Diamond bana, tuko sawa. Huwezi kugombana na wakubwa zako. Wametangulia kwenye game, sio Harmonize, sio Diamond. Ni watu ambao tumekuwa tukiwaangalia tukiwa wadogo. Mimi nimeanza kumfuatilia Diamond niko darasa la pili na mkubali. Sasa eti leo kwa sababu tu nimepata kijina fulani hivi, jina uchwala, nitaanza kumchaya alafu hujui chochote, alafu ya brother unitishi vile vile.
Mchana. So unajua kuna interview yako moja ya watu wengi walichukulia personal ile ambayo ulisema ulitakiwa kuperform. Bado ukaona bwana Simba akamnong'oneza mtu kidogo tu.
Kweli, yani sasa of course kwa binadamu yote lazima ujisikie vibaya. Unajua zile kwamba da, mbona kama sio kweli. Of course na kuna sababu ya yeye kufanya vile. Umeelewa? Yaani kuna sababu ilikuwa sawa na ni ukweli ilikuwa sawa.
Pengine kwake ilikuwa iko sawa.
Kwa hiyo fresh tu mimi.
Baridi tu.
Baridi kwa sababu huwezi kubishana na wakubwa. Wewe ni mkubwa, ni mkubwa kwenye industry, ni mkubwa kwa umri kwangu, umeelewa? Kwa hiyo lazima umpe heshima ya industry, umeelewa, lakini pia kiumri kanizidi vitu vingi sana. Kwa hiyo tunaendelea kumheshimu na tunaendelea kuona, tunakuwa inspired pia. Yes.
Mimi nakushukuru sana my brother.
Mimi pia nakushukuru sana kiongozi.
Shukran.
Pamoja sana kiongozi.